Mmempa malengo Benchika, mnahitaji Azam Federation, mnahitaji ligi kuu ya NBC, mnahitaji kwenda kucheza nusu fainali. Mmempa malengo, mmempa vitendea kazi. Hii bwana friji bovu ni sawa sawa na mtu anapewa mke alafu watu wanamwambia tunahitaji mtoto wakati tendo la ndoa hafanyi.
Ah.
Unawezaje kupata mtoto wakati tendo la ndoa hufanyi?
Ndio.
Ndicho ambacho Simba wanakifanya. Huwezi kumwambia Benchika tunahitaji kwenda kucheza nusu fainali wakati wachezaji wenye uwezo wa kuipeleka Simba robo fainali umpi. Benchika kataji wachezaji wenye daraja kubwa, wenye profaili kubwa ambayo yeye anaamini angeweza kuwavusha. Lakini kilichotokea viongozi wamezunguka zunguka, wanamwambia bwana, wachezaji hao sasa hivi hawapatikani, basi nileteni wachezaji kwenye namba hii na hii. Bado pia umekwenda kuokota watu. Huwezi kumwacha mtu Jean Baleke ambaye ana goli 8 kwenye NBC, unakwenda kumleta mtu kama Fredi ambaye hatujui huko alikotoka akafanya nini, anakuja uwanjani anarukaruka, mwisho wa siku timu inacheza inahitaji kwenda kuqualify, mwalimu anaamua kwenda kuchezesha viungo timu nzima, wakati huo mastreka wamekaa pembeni. Kitendo cha mechi ya Al Ahly kuchezwa bila mastreka, manake mwalimu alikuwa anawapa salamu viongozi, mmeniletea watu ambao hawawezi kunivusha, ni bora viungo wangu wana uwezo wa kupambana.
Ndio. Ndio.
Na kweli tuliona nafasi nyingi zimetengenezwa, lakini matokeo yake kwa sababu hatuna watu wa kuscore, hatuna watu wa finishing, tumefeli.
Ndio.
Wenzetu wametuotea, wamepiga goli la kwanza, wamekwenda kupaki basi, mechi imekwisha. Tumekwenda Cairo, viungo wa Simba wamefanya kazi kubwa. Mimi nikwambie tu ukweli, viungo tuliokuwa nao Simba, ukimchukua Clatous Chota Chama, mchukue Fabrice Luamba Ngoma, mchukue Saido Kanouté, ni viungo hatari sana. Ni watu wana uwezo wa kukupa nafasi 10 mpaka 14 uwanjani, lakini wafungaji wako wapi? Nafasi zimekwenda kuchezeleka, tumekwenda Cairo tumepigwa, tunarudi nyumbani tunashangaa shangaa.
Kwa hiyo shida sio Benchika, shida ni hajapewa vitendea kazi.
Shida haiko kwa Benchika. Shida Benchika hajapewa watu wa kazi, na alishawaambia mkitaka twende tuvuke ni lazima mniletee watu. Unamwachia mtu kama Moses Phiri kwa maneno tu ya mitaani, unatuletea mtu kama Jobe. Jobe anarukaruka tu. Jobe sio mchezaji wa kuchezea Simba. Profile ya Simba ni kubwa sana. Hatuhitaji wachezaji wa kuja kufanya majaribio.
Sasa Jobe si ametoka kucheza Ulaya kule Kazakhstan au Kazakhstan ligi yao haijulikani.
Shehe, inawezekana alitoka Ulaya. Ametoka Ulaya kwa muda gani? Yuko mchezaji hapa aliletwa na wenzetu katoka Uingereza Newcastle, lakini katoka Newcastle karudi kwa Burundi, anapanga maboksi supermarket. Wamemchukua mwisho wa siku yuko wapi? So alimwacha, wanang'ang'ana kuvunja mkataba mpaka leo wameshindwa kumvunjia mkataba. Sisi hatuhitaji wachezaji wa kaliba hiyo. Wachezaji kama kina Jobe, kina Fredi, kasema ndugu yangu Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda. Hao wachezaji ukienda Tandika, ukija TP Afrika, ukienda hapo Sinza Star unakutana nao.
Kwa hiyo ukija hapa TP Afrika unawapata.
Wapo wengine wapo hapa kina Mzee Gumbo wamekipiga katika daraja kubwa.
Ah bwana wewe. Unajua tuko TP hapa. Mzee yuko wapi yule anaweza akacheza huyu?
Huyu hapo mwenye kazi huyo. Wamekipiga kwenye uwezo mkubwa.
Ngoja bwana mzee wangu, hebu shika hii. Ameongea maneno hapa mazito bwana semaji kwamba hata wewe unaweza ukacheza Simba.
Tatizo la Simba
Weka maiki hapa mdomo kidogo. Ndio, tatizo nani wewe?
Mzee Gumbo,
Gumbo. Tatizo la Simba ni nini? Maana nimeambiwa hata hapa TP Afrika mpo. Unaweza mkacheza nyinyi.
Tatizo la Simba ni kwamba wamekosa skauti ya kutafuta wachezaji.
Ah bwana scout tu alimleta yule.
Skauti yule mbabaishaji tu, ndio maana tunapata aibu Simba. Wanazidiwa ujanja na Yanga. Skauti ya Yanga ni nzuri na maalum, yani ile imetayarishwa kwa kutafuta wachezaji maalum ambao wanaweza kusaidia timu.
Kwa hiyo Simba shida ni scout, shida sio pesa.
Sio pesa ni matokeo, lakini tatizo ni skauti ya kuwatafuta wachezaji.
Maana pesa. Kwa hiyo Simba hawana scout.
Hawana skauti nzuri.
Wakiendelea kwa hali Simba inakuwaje?
Wakiendelea kwa hali hii kutegemea viongozi ndio watafute wachezaji, watafeli sana.
Ndio, watafeli?
Watafeli sana.
Kwani hawajafeli bado?
Huko wanakokwenda labda wanaweza wakaendelea kufeli kwa kuwategemea.
Sasa hebu mzee Gumbo tuambie wewe umecheza mpira.
Mimi nimecheza mpira namba 3, fullback left, na mguu wangu mimi ni left katika timu yangu ya TP Afrika miaka dahari mpaka nimejiuzuru na kuwa kiongozi sasa hivi wa TP.
Namba ngapi? Full back left. Ndio. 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 Kwa Simba bado ukiangalia shida ni wachezaji.
Wachezaji tu, ubora hamna.
Ubora hakuna.
Ubora hamna kabisa Simba.
Tarehe 20 nakuja.
Tarehe 20 watapigwa tuna Yanga kabisa.
Ah wewe bwana mzee Gumbo.
Si wachezaji wale wale, kuna maajabu gani sasa?
Ah mpira unadunda bwana.
Mpira pamoja na kudunda, tunaangalia hata sabu zinazofanyika.
Wanatolewa wale wachezaji mahiri ambao wamesajiliwa kwa bei mbaya, wanaingizwa wachezaji ambao hata katika ligi hawachezi. Sasa hapo nafikiri tutafika wapi?
Mzee Gumbo amekata tamaa. Bana, Mzee Gumbo huyo hapa amekata tamaa na Simba. Bana, huyo ndo amecheza na fullback left anasema TP Africa.
Ni wachezaji wa zamani, yuko hapa Edgar, watu wakubwa kabisa wamecheza mpira. Mimi mwenyewe nimekipiga kwenye zama zangu, sio labda tunauongelea.
Sawa, ngoja dakika moja, ngoja dakika moja kwa sababu Simba wanasema habari zinasemekana kwamba Simba Mohamed Dewji hatoi pesa na tangu atoke kwenye nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba akampachika pale Salim Abdallah Try Again Muhene, yeye akawa amebaki kama rais wa heshima. Sasa hivi hajiatachi na ile timu karibu karibu. Kujiatachi maana yake kujishikiza. Yaani timu ikiwa inacheza ikipata matokeo yupo pale. Timu ikikaribia michuano tu ya kimataifa ndio unamuona tajiri yuko pale sasa hivi amesogea, mara bonasi, mara goli atatoa milioni ngapi, mara hivi. Lakini timu kwenye ligi huku ina struggle, mwamba haonekani. Mnasemaje kuhusiana na tajiri wa namna hiyo ambaye anaangalia matukio na yeye ana trend kuliko hata timu yenyewe? Mageza ikitokea tukio sasa, tumenunua timu bana. Nimenunua Simba ile, nimeinunua. Kidogo utasikia kuna watu tangu miaka 5 na hangaika na transformation, kuna watu wananikwamisha nitawataja. Oh, mara hii Simba hapana, bora niende timu ya vijana. Mwekezaji huyo anatoa hizo kauli. Ninyi mashabiki ndio wenye timu bana, ndio timu yenu ile. Mnasemaje kuhusiana na namna ambavyo mwenendo wa tajiri wenu yuko nayo sasa hivi?
Kwanza kuhusu swala la mwenendo wa tajiri, shida tulionayo sisi tajiri yetu ana mambo mawili yanamgharimu. Ni umri aliyokuwa nao, mtoto sana, lakini pia bahati mbaya aliyokuwa nayo, mtoto bado mdogo.
Mo ni mtoto sana.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ni miemko, damu ikiwa inachemka. Lakini jambo lingine, mapenzi naye yamempitiliza sana. Kwa sababu ukizungumza miongoni mwa watu huwa wanaoumia, Simba ikifanya vibaya naye anaumia. Ili hatuna ubishi nalo, lakini linapokuja swala la mafanikio ni lazima tukubaliane. Wanachama wa Simba wenyewe nao wana shida. Wana shida kwa sababu wao ndio wenye timu na wao ndio wenye maamuzi.
Ndio.
Leo tunapiga kelele zaidi ya miaka miwili, Mangungu aondoke, Try Again aondoke. Lakini vikija vikao, watu wanakaa wakipewa maboksi, wakishakutana na biliani wanakuja na kauli tofauti. Tufike wakati tuwaambie Simba Sports Club imebeba maisha ya watu wengi sana.
Ndio.
Imebeba maisha ya watu, watu wanakufa, watu wanaumia. Leo kuna watu wanashindwa kutembea vizuri kwa sababu ya kero na karaha za upande wa pili. Japokuwa na wenyewe wana hali mbaya, isipokuwa media na vyombo vingine vya habari mnajaribu sana kuwabeba, lakini hawako kwenye ubora huo. Isipokuwa kwa sababu mnawaimba, wanajihisi wako bora. Bahati mbaya
Sasa nyewe hamko bora kwa sababu tangu 2021 22 mmeuza wachezaji wawili Chama na Miquissone, mkaleta rundo la wachezaji kina Dankani, Nyoni, sijui kina nani. Mmeuza wachezaji wawili mkaleta rundo la wachezaji 8. Alafu wachezaji hao wenyewe hawajaperform wakaondoka, wamekula hela ya timu. Kwa sababu signing fee wamepewa, wameingia pale na hawajafanya chochote, hao wametembea. Wenzenu waliacha wachezaji 16, kina Kaseke, kina Ngasa kipindi hicho, kina Juma Abdul Mnyamani, unakumbuka wewe. Sio tu wachezaji, wakaacha hadi baadhi ya viongozi, wakaanza upya, wakaenda Kongo, wakaleta wachezaji, wamechukua makombe mfululizo. Sasa kwa nini tusiwaimbe wale wanaofanya vizuri, tuwaimbe ninyi ambao mnadorora? Yaani sisi tufanye biashara ya kuwasifia ninyi mliodorora. Ni matumizi mabaya ya kuwasifia nyie.
ni
Hiyo biashara ni ngumu sana kuifanya.
kwanza kwenye hili friji bovu, mkisema sisi tunadorora,
Ni kwanza nimepiga kwenye mfupa au sijapiga kwenye mfupa?
hujapiga kwenye mfupa, labda nikupe majibu. Ukisema sisi tumedorora, mnatukosea heshima. Mnatukosea heshima kwa sababu gani? Pamoja na kwamba hamwezi kutuimba, lakini bado kazi ambayo Simba Sports Club wameifanya kwenye mpira wa nchini kubwa.
Tumewaimba miaka 5 bwana.
Mmetuimba miaka mitano na bado nisikilize, mmetuimba miaka mitano na bado mnatakiwa muendelee kutuimba kwa heshima.
Huko nyuma tumewaimba vizuri sana.
Yaani hata kama mnatukosoa, msitukosoe vile ambavyo mnataka nyinyi, mtukosoe kwa heshima, kwa sababu leo ukizungumzia mpira wa Afrika Mashariki huwezi kuiondoa Simba Sports Club. Tumefanya kazi kubwa sana. Leo huwezi kuihamisha timu ya FIFA pale Urusi, pale Paris, pale Marekani ukaileta Tanzania bila kuitaja Simba Sports Club.
Ni kweli naungana na wewe.
Huwezi kuihamisha timu ya Motsepe pale Cairo Misri, pale South Africa Kuileta Tanzania bila kuitaja Simba Sports Club.
Ni kweli na
Heshima tulileta nchini kubwa, na hatukuileta miaka mitatu wala minne, ni miezi 6 7 iliyopita. Kwa hiyo mimi niseme tu, waandishi wa habari, kuna muda mnatumia vyombo vya habari vibaya.
ndio.
Ndio maana sasa wakati mwingine tunapata mashaka. Nchi ina makundi mawili, wako watu meua na waita wachambuzi ambao hawazidi 2%, lakini kuna watu meua na waita wachuuzi, wenyewe huwa wanapokea bahasha kumuimba Friji Bovu hata kama hana sifa ya kuimbwa. Sasa hili ni tatizo.
Friji Bovu, ngoja bwana.
Rudini kwenye,
Usitaki kumtaja Friji Bovu ukaingiza wewe Friji, mfano mbaya huo.
nimekutolea mfano, basi nitoke huko kwenye mfano mbaya.
Ngoja, hebu tuongee tu kweli uhalisia wa mambo. Friji Bovu yuko kwenye ile kundi kwanza au hayupo?
Mimi naamini Friji Bovu msema kweli, na Friji Bovu mimi nakufahamu na kufuatilia, wewe haumo kwenye hilo kundi la wachuuzi, ila siwezi kuwataja majina kwa sababu hiki ni chombo cha habari, takuwa nawakosea heshima, pia naweza kukupa shida wewe, ila tunawafahamu wachuuzi wenyewe.
Jamani, ngoja wazee waseme hapa, wewe Friji Bovu yuko kwenye ile kundi au hayupo?
Wakishachukua bahasha asubuhi, wakifika kwenye kituo hawana sababu, hawana jambo, kazi yao ni kuimba. Si hatuwakatazi kuimba nyimbo wanazoimba, ila wanapohitaji kuikosea Simba waikosewe kwa heshima. Simba imefanya kazi kubwa sana,
Waikosoe alafu watoe suluhisho.
watoe suluhisho. Sasa ukiwa unakosoa alafu hutoi suluhisho, maana yake utakuwa unasomea. Ukiwa unasomea, sisi tunaamini nawe ni sehemu ya wale watu wanaopokea bahasha. Watu warudi kwenye weledi, wafanye kazi ya kuisaidia Simba ili wausaidie mpira wa Tanzania. Mimi ninaamini ukiondoa Simba Sports Club kwenye mpira wa nchi hii, na mpira wenyewe haupo, kwa sababu kipindi chote ambacho Simba imefanya vizuri Tanzania tu tumeweza kuqualify, tumetoka tulikotoka mpaka leo tunaitwa ligi bora namba 5 Afrika. Simba yenyewe imetoka ilikotoka, leo imeshika nafasi ya 5.
Ya.
Tunamchungulia Mamelodi mwenye uwekezaji mkubwa kwa chini hivi, kwa sababu kuna kazi tumefanya. Ila tunapotaka kukosoa lazima tuseme ukweli. Viongozi wetu hawaitendei haki, hawatutendei haki sisi kama mashabiki. Wanatakiwa wajitathmini, wasitulazimishe tuanze kutafuta bakola tukaweka mgongoni tuwatafute vichochoroni. Maisha hayo yamepita. Sasa wakitaka kuturudisha tunaweza. Tumechoka. Simba ina heshima kubwa, hatuwezi kutukanwa na watu wasiojua mpira kwa sababu ya kina Try Again, kwa sababu ya kina Mangungu.
Ndio. Ndio.
Mimi naomba salamu hizi Friji Bovu, ukikutana kina Mangungu na Try Again waambieni washabiki wamechoka. Kuna watu wanaumia kuliko wanavyofikiri. Tutafika wakati tutarudi zama za kina Yusuf Wazali, tutarudi zama za kina Juma Salum. Huko uwanjani unarudi nyumbani unakuta kibanda kimewaka moto. Maisha hayo sisi tulitoka, tunaamini tuna watu wenye weledi. Kama wanatulazimisha tunaweza kurudi huko. Simba sio ya baba yao, sio ya mama yao, Simba ya Watanzania. Kama wameshindwa watupishe, tulete watu wengine wa mpira watuvushe tunakotaka kwenda.
Sawa kwa bana, mbona mmempigia makofi? Ameongea safi. Kwa hiyo wewe ukipewa jukumu la kwanza la kufanya pale Simba sasa hivi, bwana semaje, unafanyaje? Utaanza na viongozi au utaanza na wachezaji?
Jambo la kwanza, mimi nawashauri wanachama wa Simba Sports Club, hata wachezaji leo, mimi nataka nikwambie ukweli, kwa wale viongozi tulionao, hata tumlete pale Ronaldinho, tumlete Messi, bado Simba tutacheza mpira ule na tutaonekana kwenye shida ile. Mimi ninachohitaji mwekezaji kama yuko serious alikusanye kundi lililotoka kwenye uchaguzi na kundi lililokuwa madarakani. Viongozi ambao wapo madarakani leo, namzungumzia mtu kama Kassim Majaliwa, namfahamu ni Simba kindakindaki. Bahati nzuri tuna wizara ya michezo leo ina mawaziri wote Simba tupu, lakini bahati mbaya, angalia siasa za nchi zilivyokuwa chafu, nao wamegeuka chawa wa Yanga. Sasa tunataka nao warudi kwenye uhalisia, waache kuwa chawa wa Yanga, warudi kwenye Simba yao, wakasahihishe makosa yaliyopo ndani, wakawaweke viongozi madarakani.
Watu wanaangalia pale ambako kuna furaha na kuna raha
Hakuna linapofika swala shehe, mkeo hata kama atakosea huwezi kukimbilia kwa mke wa jirani, kwa sababu mke wa jirani hawezi kukupa starehe kukupa mkeo.
kabisa kabisa.
Utabaki na mkeo. Kaeni chini mzungumze. Tunamuomba Mheshimiwa Mwinjuma, tunamuomba Mheshimiwa Ndumbaro kwa nafasi waliokuwa nayo, wao ni wana Simba, wakae na Kassim Majaliwa. Tunaamini tunao watu wengi sana wapo kina Sanga kina nani, wakakae chini na wale viongozi wawaambie Simba imebeba maisha ya watu, waache kucheza na maisha ya watu, Watu wanakufa shehe, watu wanasafiri na timu mbali, watu wanapata ajali, kuna watu wanapata vilema. Wao wana relax kwa sababu zipi? Ikiwa watu wanapoteza maisha, watu wanawaacha watoto zao huku mayatima, watu wanaacha wake zao wajane kwa sababu ya Simba. Tunakuomba friji bovu hili lifikishe. Mimi naamini friji bovu huwa halihifadhi uchafu.
Kabisa kabisa.
Kafikishe taarifa hizi kupitia hawa viongozi, wakakae na hizi timu zote mbili.
Na edit wagi, yani mimi si edit vitu. Na huu mzigo na usukuma wote ulivyo.
Hizi shida mimi najua ziko kati ya timu iliyotoka kwenye uchaguzi na timu iliyopo madarakani. Wale wakisema tumemaliza tofauti, twendeni. Mimi nakwambia Simba hakuna mtu wa kuizuia hapa Afrika.
Sawa.